Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, kama kawaida yetu na ada yetu kuendelea kuifundisha jamii na kuielekeza jamii namna gani Mungu anataka kwa wanadamu na wanadamu namna gani Mungu kawapa maelekezo. Lakini kabla sijasema huko huwa tunaelezea madhara ya maradhi na viashirio. Nataka leo watu wajue na wajifunze dalili za mtu mwenye tatizo la figo, yaani viashirio. Ukiona dalili hizi, basi ujue kwamba figo zako ziishaanza kuharibika. Nenda haraka hospitali akakuthibitishe daktari. Naomba nirudie tena, ninakupa dalili za mtu ambaye anataka kuharibikiwa au kuendewa na tatizo la figo. Ukiona kuna dalili hizi, basi nenda haraka sana kwa daktari ukafanye vipimo, akupime, akupe ushauri wa kitaalamu. Unaweza ukakaa kwa kiburi tu au kwa kujiona kwamba wewe unajua. Maradhi haya ya figo ni maradhi hatari, ni maradhi hatari sana kwa kweli. Lakini unapotumia dawa kabla figo hazijafika stage mbaya, utakuwa umeokoa mambo mengi sana. Sasa kuna watu unaposema hivyo anasema kufa Mungu ndo amepanga. Ukiwa na itikadi hiyo utapata matatizo hata katika maisha. Utaacha kutafuta pesa, utaacha kufanya kazi, utaacha kusoma, kusomesha watoto kwa kisingizio kwamba maisha anapanga Mungu. Ni kweli anapanga Mungu. Kwa nini usikubali Mungu akupangie mambo mazuri, unakubali Mungu akupangie mambo mabaya? Kwanza watu waelewe maradhi mengi sana, mengi sana ni mkakati wa kishetani. Mungu akutuleta sisi tuteseke hapa. Na maradhi hayo hayo inaweza kuwa ni nini? Ni sehemu ya mtihani, kama ule mtihani ule mkutana Nabii Ayubu. Ayubu aliugua, lakini kabla hajafikia hali kuwa mbaya, shetani si alikuwa anamfuata Ayubu, anamwambia Ayubu, niamini mimi, niamini mimi, kuonesha kwamba kuna maradhi mengine Mungu anaacha ili akupime, aone kwamba ucha Mungu wako ukoje. Sasa hebu sikiliza kidogo maradhi haya ya figo, dalili, sisemi maradhi yenyewe, dalili. Ukiwa na dalili hizi, fanya haraka, nenda kwa daktari ukafanye vipimo. Ukikutwa kweli una tatizo, figo zinanyemelewa, chukua maamuzi mapema. Tatizo la dalili ya kwanza ya mtu ambaye anaendea sasa kuharibika figo ni kuvimba miguu. Miguu inapovimba, ukimbonyeza namna hii anabonyea, alafu kiachia panarudi. Ukimbonyeza namna hii ukipachia panarudi. Hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu anayekwenda kupata matatizo ya figo. Tatizo la pili la mtu anayekwenda kupata tatizo la figo ni kuvimba kope hizi kwenye macho humu. Inakuwa kama mtu labda amelia sana, kope zake kwenye macho zinakuwa zinavimba, zimevimba. Ukiona una dalili hiyo, nenda haraka sana kwa daktari ukathibitishwe katika vipimo. Dalili ya tatu ni kukojoa sana. Kukojoa sana au la, unapokwenda chooni usiku mkojo hautoki kwa wingi, kwa sababu figo sasa zimeshalemewa, zinashindwa kuchuja. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo kwamba kila wakati unakwenda msalani, haja ndogo, kila wakati unakwenda kukojoa, na ukienda kukojoa mkojo unatoka kidogo sana, fanya haraka sana, haraka sana, kimbia. Inaweza kuwa ni hatua ya kwanza ya figo, stage ya kwanza, isije ikafika ya pili mpaka ya tatu, utakuwa wewe hautibiki, itakuwa ni kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hizo ni dalili za mtu anayeendea kupata figo. Dalili ya tatu, ya nne ni kupungukiwa na damu. Yaani damu yako inakuwa ikiongezwa ikiongezwa inarudi. Yaani ukiona kupungukiwa sana kwa damu, Ni dalili wataalamu, hii nakupa ni dalili ya wazi ya kisomi. Nenda kwa daktari yote bingwa atakueleza hizo ni dalili. Kwa ukiona una dalili hizo, fanya haraka sana, nenda kwa daktari ukafanya vipimo. Dalili ya tano ambayo ndo tulizike hizi tano leo ni mtu kuchoka sana. Unachoka sana sana, yani unachoka sana. Ukiona dalili ya kuchoka sana, basi ndugu yangu ujue kwamba wewe figo zako zimeanza kuharibika, zinataka kuharibika au zinataka kupata na tatizo la kufeli. Fanya haraka, chukua maamuzi. Mtu anaingia anayotaka kupata maradhi ya figo, dalili hizi ni lazima. Dalili hizi ni lazima, ni lazima zitakutokea dalili kama hizi. Na kikawaida, na ndio maana tunashauriwa na madaktari, wataalamu wa afya, swala la check up ni swala mtambuka, ni swala muhimu sana kufanya check up ya afya yako. Yaani kila wakati baada ya miezi mitatu umekosa kabisa, angalau kwa mwaka mara mbili, kila baada ya miezi 6 kafanye check up. Wacheki figo, wacheki moyo, wacheki maini, wacheki damu, wacheki sukari, wacheki pressure. Haya ndio maradhi hatarishi. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na umaskini tulionao, mtu anaweza akaishi bila kufanya check up mpaka atakapougua. Ni hatari sana, ni hatari sana kwa kweli. Hii pesa inatafutwa ndugu zanguni, lakini maisha ya mwanadamu hayatafutwi. Kwa hiyo ukiona una dalili hizo ndugu yangu, fanya haraka. Dalili nyingine hii ni ya figo, na kupanda dalili kama mbili au tatu za mtu anayeashiriwa na sukari. Unajua sukari ni ugonjwa hatari na ni ugonjwa mwepesi kwa mtu kama kupata shock. Ni ugonjwa mwepesi sana na ni ugonjwa hatari sana. Dawa kubwa ya sukari kwanza ni mazoezi. Kwa siku angalau kwa siku moja ufanye mazoezi. Hata kama ni mtu mzima huwezi kufanya mazoezi ya kukimbia, ya kubeba, ya kupiga push up, ya kurukaruka, kufanya jumping, kuruka viunzi huwezi, ni mtu mzima. Basi kwa madaktari wanashauri, wataalamu wa afya ya binadamu, angalau ufanye mazoezi kwa siku moja, hata ya kutembea kwa mwendo wa kasi kidogo kwa muda wa nusu saa isiyopungua, yani isiyopungua dakika 30. Utembee kwa mwendo wa kasi ili jasho litoke, kuifanya kidogo kongosho yako au kongosho yako iende kwa haraka, uilazimishe kutoa insulin na kuweza kuyayusha sukari inayojaa kwenye damu angalau kwa nusu saa. Sasa dalili ya kwanza ya mtu mwenye sukari kabla haijampiga ndio inamwanza, viashirio hivi ni lazima. Na kama utakuwa huna akili, wewe umeng'ang'ania mambo ya kishirikina tu, sababu watu wengi tumebezi kwenye ushirikina tu, unaweza ukasema mimi nimelogwa. Lakini dalili ya kwanza kabisa ya mtu ambaye sukari inamuingia, jambo la kwanza vile vile ni kuchoka sana kila wakati. Anachoka sana kila wakati. Dalili ya pili ya mtu anaingiwa na ugonjwa wa kisukari ni kusikia maumivu makali sana ya kichwa, kinakuwa kinauma kwa nyuma, kichwa kinagonga sana, pa kinauma. Dalili ya tatu ni kwenda haja ndogo usiku kila wakati. Dalili ya nne ni kupata kiu kali sana ya maji, na unakunywa maji kila wakati. Na ikifikia hii sukari ya kunywa maji kila wakati, na maana imekuja kwa kasi, tayari imeshaanza kuwa juu zaidi. Dalili ya tano ni mtu kupata homa kali sana za kila wakati, na wakati mwingine hata nuru ya macho inapungua. Ukiona una dalili hizo, hebu kimbia kafanye check up ya sukari. Na bahati mbaya kuna watu wengine wabishi tu. Siku moja kuna askari mmoja jamaa sitaki nimtaje, jamaa mmoja wa mazoezi alikuwa Zanzibar, amekwenda hospitali kufanya check up, alikuwa dalili hizo. Akafanya check up, akaambiwa na yule kijana, bwana wewe una sukari. Mtaalamu yule physician akamwambia una sukari. Akamwambia na sukari mimi naweza kukuchapa makofi wewe. Kwa nini? Anambia mimi mtu wa mazoezi, anambia nina sukari. Sasa akili yake kwamba mazoezi yanaishusha sukari. Mazoezi hayashushi sukari wala hayaziwi wewe usipate sukari. Mazoezi yanafanya mwili wako tu kuwa active, mwili wako kuwa strong, mwili wako kuepukana na maradhi ambayo yanaweza kuwa ni lazima ya kufike.
Kuondoa homa ndogo ndogo na kufanya mwili kuwa strong. Hata kama utakuwa na maradhi, hautakuwa umenyongeka kama mtu ambaye hafanyi mazoezi. Mazoezi si kwamba yanaondoa sukari, never. Na jamani, tuelezane ukweli, check up ya sukari, yani kupima ile sukari kwenye kidole chako kutoa ile damu, ikizidi sana ni shilingi 3000 tu. Yaani shilingi 3000 ikizidi sana 5000. Sasa kwa nini usiende kupima tu ili ujijue? Ni sawa na mtu anaishia kama ana ukimwi lakini hataki kupima, anaishi kwa hisia, anakuja kupima ukimwi umeshamtafuna. Kwa ni jambo bora sana, ni shauri ndugu zanguni, kuwa tunakwenda kufanya check up za afya zetu za kila wakati. Itakuwa ni bora sana na ni bora zaidi. Hiyo ni dalili ya mtu anayeashiriwa kuwa na ugonjwa wa kisukari. Dalili nyingine ni kushindwa usiku kufanya tendo la ndoa. Unashindwa kabisa kufanya tendo la ndoa. Inapoanza kuingia sukari, ina maana inaua nguvu na inavunja system yote ya mwili. Na ndio maana mtu mwenye sukari anapaswa ale vitu vyenye protini, vitu vyenye protini, vitu vyenye vitamin, chakula chenye vitamin, chenye protini, apunguze wanga mwilini kwake. Ale mboga mboga kwa wingi, achane na nyama red meat, ale white meat, nyama za ndege, samaki, mboga ikiwemo mchicha, green green ile vegetable, ale kwa wingi. Ugali wake kama nakula unga wa dona uchanganywe na muhogo kidogo, unga wa mtama wa udaga wanasema, hicho ndio kiwe chakula chake. Lakini bado mtu anaambiwa una sukari, bado anataka ale chakula kama mtu asiyekuwa na sukari, wakati tayari figo zako na tayari insulin kongosho yako haitemi insulini. Na kama haitemi insulin, ina maana inaenda sukari inaenda kuvunja kila aina, yani inaenda kuvunja mwili wote, kila kona inavunja. Sukari inaweza kufanya usipate choo, sukari inaua macho, sukari inaua figo, sukari inaharibu moyo, sukari inaharibu maini, sukari inaharibu mapafu, sukari inaharibu kila kitu. CD4 za mtu mwenye sukari zinashuka sana, nashuka sana. Kabla ya ukimwi ilikuwa ni kwanza sukari. Namna gani unaweza kushusha CD4 zako za mwili? Huo ni ugonjwa wa pili. Jambo la tatu ni bora mwanadamu ukaishi kwa kufanya check up ya afya yako. Lakini nimalize katika nukta ya uchamungu. Watu wengi sana tunafeli katika dunia na tunaharibikiwa duniani kwa sababu ya kukosa nukta ya uchamungu. Na watu wengi wanafikiri wanavyojaa misikitini na makanisani, watu wengi wanafikiri kujaa kwa watu misikitini na makanisani basi maovu hao watu wafanye. Lakini nataka nikwambie, huu ni mwezi tunakwenda wa Ramadhani, na mkitaka kuamini maovu watu wanashiriki mengi wanaokwenda misikitini na makanisani. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani maovu miji yote ya Kiislamu kunakuwa safi. Nilikuwa Arusha mwaka jana, ilikuwa kwa lazima ilinikuta kule. Baa zilikuwa wazi, vyangodoa wanauza miili na kadhalika, kila kitu. Lakini Ramadhani ikanikuta tena kule. Kunajua Ramadhani mwaka jana imeingia ndani ya Kwaresma. Kwaresma ina maana ni mwezi, kwa imani wa Kristo ni mwezi wa mateso ya Bwana Yesu Kristo ambao wanaelekea ndani ya Pasaka. Wakristo wote wanakuwa wamefunga na kujiziwia na kuendesha ibada maalum inaitwa alama ya msalaba au njia ya msalaba. Arusha pakubadilika, na Arusha ni mkoa wenye Wakristo na Ukristo mwingi, na hasa Walutherani na Katoliki wapo. Ilipokuja mwezi wa Ramadhani, ilipoingia tu Ramadhani, siku ya kwanza tu ya mwezi wa Ramadhani tunakwenda kusali tarawih, baa zote zilikuwa zimefungwa, zinaa yote ikaahirishwa. Unafikiri kwa nini hivyo? Ni kuonyesha kwamba hata Waislamu wamekuwa na kipaumbele sana kushiriki katika maovu hayo. Sasa tunaposema nukta ya uchamungu, uchamungu ni kuacha makatazo ya Mungu na kufanya maamrisho ya Mungu, ndio maana ya uchamungu. Na ndio Mungu anaeleza katika Qur'ani sura Hujurat sura 49 aya 13, nimekuumbeni kutokana na mwanamke mmoja ambaye ni Adam, nimekuumbeni mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali Ili mpate kujuana. Yaani lengo la Mungu katuumba hawa haya, hawa Nyakyusa, hawa Jaruo, hawa wanani, lengo tupate kujuana tu. Lakini Mungu anaendelea mbali zaidi, anasema lakini aliyekuwa mbora kwenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Lakini kwa bahati mbaya siku hizi imekuwa aliye mbora kwenu ni yule mwenye pesa. Hapa ndipo tunapokwama. Yaani Mungu anasema aliyekuwa mbora kwenu ni yule anayemcha Mungu. Sisi tukabadilisha tukafanya aliyekuwa mbora kwetu ni yule mwenye pesa. Ukiwa na pesa utakuwa mbora sana katika jamii. Hata ukisema neno la uongo watu wanacheka tu, wanafurahi. Lakini ukiwa maskini, hata ukisema la maana, ukiwa maskini ukaambiwa naye nini bwana, kila wakati hilo tu, huna la kusema. Lakini ukiwa na pesa, hata ukisema la ovyo, ukitaka kuchukua bwana, si mzoee na nyie naye huyo, kwani mumzoei? Kwa sababu una pesa. Kwa hiyo aliyekuwa mbora kwetu ni yule mwenye pesa, sio mcha Mungu. Imefikia wakati hata mzazi anaweza kuwa na watoto wawili, mtoto mmoja mvuta bangi, mwingine mcha Mungu. Lakini yule mvuta bangi anamsaidia baba, anavuta bangi mbele yake. Baba anasema Abdalla, kichwa kweli kweli, si mchezo. Mwanangu, bangi unavuta, lakini bangi yako ya akili, kwa sababu ana pesa. Yaani hivi ndivyo zinavyogeuzwa aya za Mungu kwa wanadamu. Angalieni hata kwenye makanisa yanajiita ministry. Ukiangalia makanisa yanauza upako, ukienda pale kwa kaka yangu au mdogo wangu Mwamposa pale Tanganyika Packers, namtaja tu kwa lengo zuri, asiseme kwamba labda kuna nitaja unanionea chuki, kwa lengo zuri. Ukiona watu wengi wanaokwenda pale, wallahi bilahi, hawautafuti ufalme wa Mungu, wanatafuta ufalme wa dunia. Angalia makanisa yote yanayojiita makanisa ya miujiza yote, ukiona watu wamejaa sana pale, hayaendi kumtafuta Mungu, yanaenda kutafuta ufalme wa dunia. Na ndio maana wachungaji wake wote hawamuelezi namna ya kuacha dhambi, namna ya kumjua Mungu, namna ya kufanya mambo ya heri. Wao hawaelezi. Yafuatilieni ya makanisa menyewe yanaeleza uponyaji, yanaeleza mafanikio ya kidunia. Utakuwa na gari, toa ushuhuda, nilikuwa sina gari ninalo. Mtu anatoa nilikuwa sina nyumba. Kwani tunadili na nyumba au na magari? Kazi ya dini sio kuwapa watu majumba na magari. Kazi ya dini ni kuelekeza watu katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata Yesu akasema, ombeni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vyote mtapewa kwa ziada. Mtalala wapi? Mtapewa kwa ziada. Mtakula wapi? Mtapewa kwa ziada. Haya ndio maneno ya Bwana Yesu. Na Yesu alikuwa ni maskini. Anasema hata mbweha wanakiota, lakini mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa. Haya ndio maisha ya mitume. Na ili uende mbinguni au uende peponi na uwe na dini ya kweli na njia ya kweli, ni lazima uwafuate mitume. Uwezi ukaleta mapia yako wewe unatajirika, wale wafuasi wako maskini, afu unawaambia huyu ndio. Hapana, haiwezi kuwa dini. Kwa hiyo watu wengi hata makanisani wanaenda kwa sababu ya kufata ufalme wa dunia na maisha ya kidunia. Hata Waislamu sasa tumeelekea huko. Ukiangalia katika mahubiri yetu, hata Waislamu, yaani tuzungumze tu kweli, hata sisi Waislamu tumefikia sehemu, ukiangalia hata mahubiri ya Kiislamu sasa hivi, mihadhara tunayoiendesha ni mihadhara ya kutafuta ufalme wa dunia, sio ufalme wa Mungu. Nakataa kila siku, na ndio maana Mungu anatushusha siku hadi siku, tunashuka kwa sababu mahubiri yetu yamejaa mifano, yamejaa akili za kidunia na utafutaji wa kidunia. Wallahi bila, yamejaa hivyo. Mfano ndugu yangu, sasa hivi wahubiri wanahubiri ili kuwafurahisha watu watakapohitaji mahitaji ya kidunia wapewe. Hawahubiri watu ili kutafuta ufalme wa Mungu, kuwa na huruma ya watu kwamba watu wamjue Mungu, watu waende peponi. Wallahi na hapa hakuna. Mahubiri yaliyobaki ni kufurahisha watu wenye fedha ili utakapohitaji mahitaji yako wakusaidie. Sio kwamba unamfurahisha Mungu na mtume, utakapofikwa na tatizo Mungu akutetee na kusaidie. Hayako hivyo. Iangalia ni mihadhara ya zamani. Zamani tulikuwa tukifanya mihadhara sisi, mnafunga muhadhara nje open space, unasimama na simama Mwaipopo, natoa mada ndani ya Qur'ani, nachambua Biblia, naweza nikateremsha mada ya Mungu mmoja, dini moja, naichambua Qur'ani, Mungu ni mmoja, na kuja katika Biblia kuanzia Musa, Yesu, Daudi, Ibrahim, wote walisema Mungu ni mmoja. Alafu natoa freedom of chance ya kuuliza maswali. Anakuja Mkristo anauliza, na mjibu kwa mujibu wa Qur'ani, na mjibu kwa mujibu wa Biblia, na mjibu kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mkristo anafika sehemu anasema, bwana, hapana, mimi haki nimeiona, sasa ninasilimu. Lakini ikaenda ikaonekana hata maslahi sasa yanapungua, na hakuna watu wanaozoea kazi ya Mungu na wanamzoea Mungu kumfanya kama mjomba wao, kama sisi Waislamu baadhi yetu tuna tabia kumzoea mpaka Mungu kumfanya kama ni babu yetu au mjukuu wetu, kwa sababu tumemzoea sana Mungu. Mfano, mihadhara sasa inayoendeshwa hivi sasa ni mihadhara ya kimaslahi, sio mihadhara ya dini. Wallahi bila nakwambieni, ya kimaslahi. Na bahati mbaya tunaendesha mihadhara kwa kuzoeana kwamba mimi hata nikifanya hivi mimi si Mwaipopo, mimi najulikana, na siku hizi kwenye dini kuna superstar. Lakini dini haina superstar. Dini haina usuperstar. Dini ni mali ya Mwenyezi Mungu. Superstar ni yule anayemcha Mungu. Na tujihadhari sana kufurahisha watu, kukubalika na watu. Tujitahidi sana kufurahisha Mungu, kukubalika mbele ya Mungu, sio kuwafurahisha watu, kukubalika mbele za watu. Hebu angalia mfano muhadhara huu ulifanyika sijui Kenya, sijui Tanzania, na huyu bwana Ndacha. Hebu sikilizeni haya maneno. Hivi kweli kwa Muislamu mwenye akili timamu unaweza ukafanya mdahalo na mtu anazungumza maneno machafu kama haya ya kumfanyia istizai Mungu, kumzalilisha Mungu, kumzalilisha Mtume, kudhalilisha Qur'ani, kudhalilisha na dini yenyewe? Na wallahi pahala anapotukanwa Mungu na Mtume, wewe Muislamu ukakana ukaona ni jambo la kheri kwa kudanganya eti unalingania dini, wewe unapata dhambi na yule kafiri anayedhalilisha, wote mnapata dhambi. Inaonekana leo ni moja, mmesimama kwa ajili ya maslahi au kudhalilisha dini ya Mungu. Hebu tuwekee, msikilizeni huyo Ndacha. Kwanza ataanza huyo mhubiri wetu wa Tanzania, anauliza swali. Sheikh Mazinge kauliza swali. Baada ya kumaliza Sheikh Mazinge swali, sasa msikilizeni Mr. Ndacha anavyojibu. Msikilizeni tu Ndacha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na hapa mbele ya Allah, na narudia tena swali hili nikijibiwa na mtu yoyote, na hapa wallahi wabillahi watallahi, leo naacha Uislamu. Narudia tena, na hapa na Allah ni shahidi, swali hili nalouliza akija Ndacha akijibu, wallahi wabillahi, kwanza Allah afute habari zangu, alafu pili, leo nahama kwenye Uislamu kutoka 20:15
Kutoka
20:15.
20:15, kitabu cha Kutoka inasema hivi 15 inasema mwalimu,
Safi. Naam. Usiibe. Basi Mungu kwenye Biblia anakataza usiibe. Usiibe. Tulia. Marko 11:2, swali langu
11:2 Marko
leo nauacha Uislamu wallahi.
11 inasema hivi, akawaambia nendeni mpaka kile kijiji
2. Naam. Akawaambia, Yesu anawaambia nendeni mpaka kwenye kile kijiji.
kinacho wakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyependwa na mtu yote, mfungueni, kamleteni, kamleteni.
Naam. Safi. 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 Mfungueni, mkamateni na mleteni.
Naam.
Naendelea.
Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi,
Yesu anasema huyo punda, mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana Bwana anamhitaji.
semeni Bwana anamhitaji, na mara mtamrudisha tena hapa.
Basi swali langu, Yesu ameazima punda, aya gani kamrudisha ili asiwe mwizi?
Haya, asante sana. Swali nzuri tena swali rahisi. Kwa hivyo ni kwamba Mazinga anasema Yesu alikuwa mwizi, ili hali Qur'ani yake inamwambia kwamba Yesu ni mwenye haki na tena mtakatifu. Kwa hivyo hapo ni dhahiri ya kwamba Mazinga unapinga Qur'ani yako. Naam.
Mwenyekiti, hii inakuwa sio dialogue. Wewe ni mwenyekiti.
Naleta mwalimu.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Unachotakiwa, nimeuliza swali, umesema Qur'ani inasema wizi. Mimi nimeuliza kwa Yesu. Sasa kama swali la Qur'ani litakuja baadaye, nachotakiwa nimeapa hapa ujue. Leo nataka kuacha Uislamu, sio kitu cha mchezo, na siko kwenye masiala. Nimekupa swali, unachotakiwa sasa, kama unayo aya umsaidie, kama huna useme, lakini usianze Qur'ani imesema sijui mwizi. Sijauliza jamani, nimetaja Qur'ani hapa? Sijataja Qur'ani mimi. Mimi naomba majibu kote, iwe kwenye Qur'ani iwe kwenye Biblia.
Haya haya.
Tunachodai punda wa watu arudishwe, ili tumwache Muhammad tumfuate Yesu.
Asante sana. Sasa nafikiria Mazinga tunamwelewa. Mazinga ameuliza swali na hilo swali ni rahisi tu. Kwa hiyo mwalimu, uko na dakika 5 za kujibu swali. Jibu ili Mazinga, maji tunaweka moto yachemke kidogo tuweze kumbatiza.
Haya, kwanza huyu mzee leo ninamkanya Mukanyo International. Sikilizeni Waislamu, si ni yeye ameahidi na akasema nikimjibu anabatizwa. Leo tutajua unafiki wako. Leo nakujibu tena, ninakujibu internationally. Sikiliza, naomba usikilize vizuri andiko alilolitoa, nina nukuu. Sikiliza kama umekuwa makini akitoa andiko. Yesu ametumana ya kwamba punda na mwanapunda amefungwa. Yesu anasema huyo mwanapunda aletewe, na Yesu akasema mtu akiwauliza mumwambie Bwana anamhitaji. Sikiliza sasa, yeye kwa maneno yake ya mdomo amesema Yesu ameiba punda. Sasa ili mimi nikuonyeshe Yesu hajaiba punda, Yesu amesema akiuliza mtu aseme Bwana anahitaji punda. Kwa hivyo Yesu ni Bwana. Sasa mimi nauliza, ile punda ilikuwa ya nani? Zaburi 104:29. Yaani umekufa hivyo.
104:29 Iyosema, wewe uwafichaye uso wako.
Maliza. Inasemaje? We 24 soma. 104:29. 24.
104
104:24.
Oh, 124
104 mstari wa 24.
Inasema hivi,
104 verse 24. Yesu amesema mtu akiwauliza museme Bwana anamhitaji. Sasa yule punda alikuwa wa nani? Soma andiko.
inasema, ee Bwana, jinsi ulivyo mingi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Inasemaje? Ewe Bwana. Maliza. Maliza.
Dunia imejaa mali zako, bahari iko kule kubwa na upana, ndimo mlima bahari.
Maliza. Ndio. Ndio. Zaburi 104:24.
Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Ewe maliza. Kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Dunia imejaa mali zako, mali zako
Dunia imejaa nini? Kumbe dunia mali zote ni za nani?
za Bwana.
Na Yesu amesema yule punda Bwana anafanyaje?
Anamhitaji wa Bwana, Bwana punda.
Kumbe punda alikuwa wa nani? Na Yesu ni kumbe Yesu hajaiba nini? Kuja hapa wewe, kuja. Kuja tukubatize saa hii kama si mnafiki. Yesu hajaiba punda, na mumpe dakika huyu mzee aje aseme punda ilikuwa ya nani? Mimi nimetoa punda ni ya Bwana. Yesu hajaiba punda. Wewe je useme punda ni ya nani? Yesu aliimba. Umekufa hivyo hivyo.
Akauliza dhambi ya Muhammad mwalimu.
Tena akauliza tena, ukitoa dhambi ya Muhammad nitabatizwa. Nakupa paka dhambi ya Muhammad. Umesema nikupe ndani ya Qur'ani. Qur'ani 66 mstari wa kwanza.
Inasema,
Yaani nakwambia wewe, tukakaa na wewe mwezi wewe. Hey, hey.
ewe Mtume,
Wewe Mtume Muhammad, mbona kwa nini
mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
ati Muhammad anafanyaje?
Anaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu,
Hey, kumbe dhambi ya Muhammad ni kufanyaje?
kuharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu.
Na amesema Muhammad hana nini?
Hana dhambi.
Nimempa sijampa, nimempa sijampa, na kuongezea kachubari sasa.
Cash cash.
Kachubari sasa.
Msomaji, chukua hadithi.
Niko
Unajua kwa sasa hiyo vitabu za waganga, kumbe hizi vitabu zenu zinakuwa za waganga. Na nimewaambia mara nyingi nyinyi waganga. Sasa leo umekuja nasema na kusomea vitabu za waganga, kumbe Waislamu waganga. Maana hakuna kitabu nimeandika vitabu.
Mada hii imezungumzwa na ndugu zetu, inabidi tuijibu. Lakini tunajibu hii mada kwa nini? Haya ni matokeo ya vitabu ambavyo vimeandikwa na Waislamu. Lakini cha ajabu, mtu kakaa msikitini kwake anasema Wakristo wanamtukana Muhammad. Hawajatukana hawa. Haya mmeandika nyinyi, haya nataka kujibiwa. Sasa mnapolalamika nyinyi mmekaa misikitini huko mnaanza kulalamika. Nimesikia leo watu wa Boraska wanawakataza watu wasije kwenye muhadhara eti mtume anatukanwa. Vitabu hivi vimeandika nyinyi mashehe. Sasa kama kuna shehe hapa aje ajibu hoja hizi hapa. Msilete fitna. Kama kuna shehe aje ajibu hoja, sio kukaa misikitini kuwalaumu wahadhiri. Wahadhiri wanafanya kazi kubwa sana kutetea hivi vitabu. Nyinyi mmekaa misikitini mnawaambia Waislamu Mungu anatukanwa, mtume atukanwa kule, twende tukawatie bakora. Mnamtia bakora nani na vitabu mmeandika wenyewe? Tuache unafiki. Sisi tunajibu hoja za hawa ndugu zetu. Haya ni matokeo yetu sisi wenyewe tumeandika. Huyu hajatoa yeye kwenye kichwa wala kwenye Biblia, katoa katika vitabu vya Waislamu, na sisi vitabu vyote tunavyo. Sasa unapoandika wewe kitabu usifikiri atasoma Muislamu tu, watasoma Wakristo, Mayahudi. Ndio maana hata Biblia na sisi tunasoma. Kwa hiyo msilalamike, tulieni. Mtume anatukanwa sana kila siku, lakini hatujaona sisi watu wanapigana. Kule kule Boraska kuna baa imefunguliwa kubwa ya Mchaga, na kule mashehe wako kule kule, hatujasikia wamepigwa wale walevi kule. Magesi yamejaa hapa, kila mtu kimuona anatafuna huko anakula mirungi. Hatujaona wala mirungi imepigwa hapa Tanga. Tuache chuki, tuache majaziba. Elimu ya kupambana na hawa Wakristo hamna, tukubali hivyo. Sasa wametoka vijana wanapambana, nyinyi mmekaa mnaanza fitna ndogo ndogo. Hizi ni chuki. Acheni chuki ndugu zangu. Kama mnataka tuje tukufundisheni hii elimu, hii elimu kubwa, elimu ya mjadala. Ndio maana Nabii Ibrahim kamshinda na Namrudha kwa ajili ya elimu ya hoja. Tunatakiwa tujifunze hoja, sio kukaa misikitini tunalalamika. Wakristo wale wamtukana Mungu, wale Waislamu nao wako pale pale, hawawapigi bakora. Ukiwapiga bakora hawatakufunga. Hivi mtu akiona akisoma kwenye gazeti asubuhi la Majira, Mkapa ni mwizi, kaiba pesa za EPA, ana viwanda, huyu alikuwa mwizi. Mimi nasoma, mimi ndo nimefanya makosa au mwandikaji? Sasa ndio wameandika watu, sasa waje watetee. Mbona mnalaumu hao wanaosoma? Sio kama mimi nawatetea hao makafiri, siwatetei, isipokuwa malalamiko yenu ya misikitini ndio yanatukera. Msipende kulalamika lalamika ovyo. Njoni mjibu hoja hapa, sio kulalamika. Kwa hiyo inshallah sio muda, tusijali muda. Sasa kama kuna mtu, kuna shehe anataka kuja kujibu, aje apande ajibu hapa, sisi tutakaa tumsikilize inshallah.
Sasa vitabu ambavyo vimeandikwa na mashehe, yeye amesema ni za waganga. 42:10 Qur'ani.
42:10
Yaani wewe, yani kama kuna mtu amesikiliza swali ya Mazinge na namna ambavyo imejibiwa, halafu abaki Muislamu, ole wake, finari jehanamu abadan.
inasema khalidina fiha.
Soma andiko.
Inasema mkikhtalifiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Hey! Maliza. Hey! Soma maelezo yake.
Inasema haya tunaambiwa kila siku
Hey! Waislamu wanaambiwa kila siku.
na kusikia hakuna.
Maliza.
Kukitokea ikhtilafu baina ya watu kwa hili linafaa au hili halifai, itazama Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini, nifuate hilo la Mungu kama liko au la Mtume.
Hey! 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 Maliza. Twende. Maliza. Ehe. Maliza. Ehe.
Ikiwa hapana la Mungu, ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu
Hey! Hey! Kumbe hata navaa kumsomea hata gazeti. Unatakikana kukusomea hata gazeti. Mwalimu wangu, sasa nipe ukurasa Arulu al-Majani, ukurasa wa 494.
niko.
Mtume Muhammad tena alichukua mtoto wa wenyewe.
Haya mwalimu, imeisha.
Haya, imeisha. Bahati yako wewe.
Waislamu takbir.
Sasa nafikiri mmemsikia hivi. Kwa mtu mwenye akili timamu, mwenye malengo ya dini, mtu kama huyu Ndacha unahubiri nini? Sababu maana ya kumhubiri watukufu wa Kiislamu ni hivi, mnisikilize. Unakwenda kumhubiri mtu anayetaka rehema ya Mungu, anayetaka kujua haki ya Mwenyezi Mungu iko wapi. Anakuuliza maswali ya kiakili ya kisomi. Mfano anaweza kukuuliza Mkristo, nyinyi Waislamu mnamkataa Yesu si Mungu, mbona aya hii Yesu Mungu unamfunulia? Bwana Yesu sio Mungu, lengo Yesu alisema hivi, Yesu alisema hivi, kwa mujibu wa Biblia aya hii, aya hii, Qur'ani aya hii sura 61 aya 6, Yesu sio Mungu ndani ya Qur'ani. Qur'ani ukisoma surati Nas, Mungu anasema qul hu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Vipi tuambia na Mungu? Unaendelea namna hiyo. Lakini leo imefikia Mkristo anapewa dakika 30 aeleze na Muislamu dakika 30 aeleze. Alafu mnabaki nyinyi wawili tu, wewe na yule, kama vile timu ya mpira tumepanga, mchezaji namba 5 ni huyu tu na huku timu hii namba 5 ni huyu tu, watapambana uwanjani. Yani kama vile kwenda kufurahisha watu. Na bahati mbaya Waislamu tulivyokuwa hatuna elimu ya dini, tunakaa ile. Angalieni dialogue au minakasha au mijadala mpaka leo hii anayoendesha Dr. Zakir Naik, Mungu ampe umri mrefu. Dini inahubiriwa vile. Angalieni mijadala inayofanywa na iliyokuwa ikifanywa na Sheikh Ahmed Deedat, dini inahubiriwa vile. Angalieni mijadala tulikuwa tukifanya zamani na kina Sheikh Kawemba, Sheikh Ngaliba, dini na Othman Matata, kina Kigoma Mwilima, dini ilikuwa inahubiriwa vile. Umeweka mkutano wewe, fundisha watu. Ukifundisha kwa sababu ni mwalimu, unakuja kuulizwa maswali ndani ya mada au nje ya mada, unajibu. Sasa swala la kusilimu inabaki ni yali ya Mkristo, na Mungu atie baraka zake pale. Inshallah Mkristo anasilimu, mnampokea, mnamfundisha dini na maelekezo ya dini. Lakini kwa system hii tutasema tuna sponsor dini, tunatangaza dini, kumbe tunakwenda sehemu mbaya kabisa. Hapawezekani sehemu ambapo mtume anakasiriwa namna hiyo, alafu useme wewe unatangaza dini. Nimependa kuliweka hilo na kulizungumza ili kwamba binadamu wengi misikitini na makanisani tumekuwa tukienda kwenye ufalme wa dunia, si ufalme wa Mungu hata siku moja. Ufalme wa Mungu una taratibu zake na namna yake ya kuendesha mambo ya kidini. Na manabii walikuwa ni wapole, walikuwa kazi yao ni kusamehe. Na ndio maana hata ukisoma, tunaanza na Yesu katika Biblia, anakuambia kupigia shavu la kushoto mwachie na kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Yesu hakuruhusu watu wapigane. Ukimsoma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita alivyopigwa akavunjwa meno, vita vya Badri, vita vya Uhudi, mlima Uhudi pale alipigwa mtume akangolewa meno. Baadhi ya wataalamu wa history, wanavyuoni wakubwa, baadhi ya wanavyuoni wa history, nyinyi mmezaliwa katika dini mtanirekebisha kwa hili, lakini baadhi ya mashehe tumekuwa wakitufundisha, wanasema mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam ubinadamu ulimwijia after salati magharibi. Alipomaliza kusali salati ya magharibi mtume, wanasema alisimama akamuomba Mungu, akawataja kwa majina watu waliomvunja meno mtume wa Mungu. Subhanallah, subhanallah, watu waliomvunja mtume wa Mungu meno. Mtume wanasema alisimama aliomba dua na akawataja kwa jina, Allahumma laana fulani fi fulani ya rabbil alamin. Mtume anamuomba Mungu, Mungu sasa walaani hao watu walionivunja meno mimi mtume wako. Lakini inasemekana Mungu akamwambia mtume, acha, sio kazi yako. Kazi yako wewe ni kufikisha, na kazi yako mtume wewe ni kusamehe. Mtume Muhammad alikuwa mpole na akasamehe na akaacha. Hii ndio kazi kubwa ya mitume, ndio kazi ya manabii. Nabii si kazi yake kulipa. Na wewe mwanadamu jifunze hivyo, kama kweli ni mfuasi wa mtume, jifunze sana kusamehe wanaokukosea, jifunze sana kusahau uliowasaidia. Yaani jifunze katika maisha yako makubwa katika dunia hii, jifunze sana kusamehe waliokukosea na jifunze kusahau uliowasaidia. Na ndio sifa ya mitume na manabii wote, na ndio sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume aliyekuwa na roho kama hizi roho za wanadamu wa sasa.
Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuwezi kupata ufalme wa Mungu wala kufanya lolote katika maisha ya dunia hii ila kigezo kwetu ni manabii, na kigezo kikubwa ni mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nje ya hapo tutafurahisha nafsi zetu, tutafurahisha akili zetu, tutafurahisha mawazo yetu, lakini siku baada ya ulimwengu huu ni mufilisi na itakuwa ni majuto, ni mjukuu. Ndugu yangu Muislamu, nimalize katika ulimwengu huu wa maradhi, ulimwengu uliotaharazi, uliojaa maradhi, ulimwengu uliojaa kibri, ulimwengu uliojaa nasa na ushenzi, na ulimwengu uliojaa uongo na ushirikina. Mungu ametupa mtihani sana kutuleta katika ulimwengu huu. Ni ulimwengu hatari sana. Nimeshaeleza dalili za mtu mwenye maradhi hayo. Nambari yetu ya simu iko hapo juu. Kama wewe utakuwa unaishi una matatizo hayo, umehakikisha unayo matatizo, hebu usipate shida bure. Usipate shida, tupigie simu inshallah, sisi tutakusaidia. Tupigie simu, tutakusaidia. Kwanza watu waelewe kinachofanya mwanadamu kama mtu mwenye maradhi ya sukari uharibike figo au uharibike moyo. Watu wengi lazima wajifunze kidogo huduma hii au elimu hii ya afya. Sio dawa. Kinachokuharibu figo au kuharibu system nzima ya mwili wako ni sukari inapokuwa juu zaidi. Kazi kubwa ya dawa ni kwenda kuidhibiti sukari isipande. Sukari ikipanda inaenda kuleta madhara, ukitaka usitake. Standard ya mtu anayekuwa na matatizo ya sukari, kama anatumia dawa vizuri, ziwe za kienyeji, ziwe za kisuna, ni lazima sukari yake ifike sukari 6. Yaani ikifika 6, isipande zaidi ya 6, basi huyo ameidhibiti sukari yake na hatopata madhara yoyote. Mtu wa kawaida ili awe normal, wanasema yani normal ina maana awe sawa sawa, hana sukari. Kawaida kabla hajakula iwe 4, akila inaweza kupanda 5.5 mpaka 5, huyo ndio mwili wake uko sawa sawa. Mtu ambaye anayo sukari inaweza ikawa 5, akila chakula inaweza kupanda 7, hiyo inakuwa normal mpaka 6 hapo na kitu, hiyo sukari yake itakuwa haina shida. Lakini sukari kama inazidi pale, hata kama anakula dawa basi aende kwa daktari wake, au kama na mtaalamu wake anampa dawa za kienyeji. Sasa tunaposema dawa, watu wajue, tupunguze kidogo na kujifanya hamnazo. Hizi dawa zote tunazokula hospitali, usifikiri wazungu wanazitoa kwa Mungu, Mungu anateremsha hospitalini hapa. Dawa zote za sukari, pressure, tezi dume, dawa zote hizo ni miti shamba kutoka Afrika, wanakwenda kuitengeneza, wanaweka kemikali zao, wanasindika, zingine zilikuwa dawa za miminiko, zingine za vidonge na kadhalika, ndio, na zingine za sindano, ndio wanazirejesha duniani. Tunasema dawa.